Ndiyo sababu hujazaa na ndiyo maana hujui uchungu wa mtoto. Sasa zaa wako alafu apate na matatizo kama haya, lakini sio mwanangu kwa habari. Lakini jua mko tofauti. Wewe umezaa una familia, huyu hajazaa, atajuaje uchungu wa
Sihitaji chakula, nahitaji mtoto. Hakuna nafasi katika gari yangu Vivian, hasa ya kukaa wewe. Kama umechoka kwenda katika huu uyaya wako, lala nyumbani.
Hivi mume wangu, huu ndio muda wa kuja kwako kweli? Tena kwa mkeo? Hmm? We Nicholas, sina kusemesha wewe?
Hiyo ni salamu au karibu?
Basi yaishe, tusikuze mambo. Chakula kiko mezani. Utakula kwanza au unaoga kwanza?
Siri siogi na ninalala. Na usiniguse mpaka hapo tutakapotimiza ahadi yetu.
Ahadi? Ahadi gani hiyo?
Kwenda hospitalini kupima kuona kama una uzazi au la.
Nicholas, hiyo ni ahadi ya wote mme wangu. I'm your wife and you're my husband. Husband, not boyfriend, Nicholas. Why don't we go together and check?
Go what?
Go together to the hospital and check.
Anyway, hey. Kama kwenda kupima nenda tu wewe mwenzangu, kwa sababu mimi mwenzako sina tatizo. Na muda si mrefu mimi nitaitwa baba. Sijui wewe.
What? What do you mean by that?
Good night.
Kwa hiyo Nicholas, unataka kusema kwamba siku hizi unanidharau kiasi hicho? Eh? We Nicholas, I'm talking to you. Wewe Nicholas, hebu nieleze vizuri, mbona sikuelewi?
Ukinigusa, hey, nitakupiga, nitakutufua tufua wewe. Once again, good night.
Good children. Good teacher. Good teacher. Good children. Good school. Good children. Good. Okay, stand up, all of you. We're going to sing a song. Witness, come in front. Which song are we going to sing today? Okay, Witness is going to sing now and then you're going to sing later, okay? Okay. 1, 2, 3. Okay. Okay, good, good. You sang very well. Okay, Witness, you can go back. Get seated. Sit down, all of you. Sit down. Okay, children, today we are going to start a new topic, okay? Called what? Called numbers.
Code number
Yes. How many of you know numbers?
7.
How many of you? All of you?
Yeah.
All of you know numbers?
Yeah.
Let's start here. Which number do you know?
1, 2, 3, 4, 5.
You? So you all know numbers.
Yeah.
Hello Vivian.
Yes, Mrs. Nicholas speaking.
Pole sana na kazi.
Nani?
Ni yule nilikupatia lift.
Ni nani aliyekupa namba yangu na jina langu?
Sorry sana Mrs. Nicholas. Namba yako niliipatia hapo hapo ofisini.
Lily, ni nani aliyempa huyu kiumbe namba yangu?
Nitajuaje? Ni hali amepiga na kwamba kuongea na wewe. Ulitaka mmoja? Kwani ni nani?
Wacha niende class. Nitakuja kukueleza juu ya huyu kiumbe. Wacha tu niende. Huyo jamaa anaitwa Tony. Toka nimemuona ni mara moja tu, lakini ananisumbua. Na cha kushangaza, anajua mambo yangu mengi mno, yani mno.
Sikiliza nikwambie Vivian. Japo huyu jamaa mwenyewe sijamjua wala nini, lakini msikilize na ikiwezekana mpe nafasi ya kuliwaze. Mume mwenyewe ndo huyo. Hakujali wala nini.
We Lily, unasemaje? Yaani leo hii mimi Vivian niliyekubali kuolewa na Nicholas tena kwa hiari yangu niende nikamsaliti. Yaani mimi sasa niliolewa.
Vivian, open your eyes.
Ah, no.
Kwa kauli uliyoniambia ni wazi Nicholas na mwanamke mwingine we nje.
What? No, not my Nicholas. I can't believe that, Lily. Hem, tubadilishe story maana unaanza kunikera. Nicholas, unatoka? Nicholas. Sinaongea na wewe jamani, mume wangu.
Natoka.
Unaenda wapi sasa hivi?
Sio kila wakati lazima ujue unapokwenda. Wewe elewa tu kwamba natoka.
Sasa mume wangu, nilikuwa nimekaa hapa mimi jamani, nilikuwa nakusubiri tuzungumze. Afu unaniambia kwamba unaondoka.
Kuhusu?
Nicholas, unaniuliza kuhusu. Si kuhusu tatizo letu la kwenda kupima jamani hospitalini au umesahau?
Hebu niangalie mimi. Vivi. Niangalie. Mimi ni kwenda hospitalini kupima. Mimi ni kwenda hospitalini kupima. Mimi
Basi at least basi njoo basi tukae.
tukae tupange nini? Wewe ndio una matatizo. Kaa panga mwenyewe, uende hospitalini ukapime mwenyewe.
Nick, usiniambie hivyo please, nakuomba. Nakuomba mume wangu, twende basi tukakae japo dakika 5 tu tuongee basi. Nakuomba basi.
Hebu niachie.
Mimi sikuachi.
Hebu niachie. Achia koti hilo.
Mimi sikuachi.
Natoka.
Nick. Nick. Nicholas. Mungu wangu mimi. Hello?
Hello.
Yes, Mrs. Nicholas speaking.
Samahani nimekupigia simu ili niweze kukuomba radhi. Sikuweza kukupa lift siku ya leo kwa kuwa nilimpeleka dadangu kazini. Hello? Hello?
Hivi huyu mwanaume ananitakia nini mimi? Eh? Kupanda kwake gari siku moja tu ndio imekuwa shida. Ah.
Vivian, ngoja nikupatie kahawa japo ushtue tumbo. Okay?
Oh, okay. Ah, sitaki.
Wewe.
Hospitalini, lakini kwa nini hutaki?
Unakata kifungu, unakata kifungu.
No, mimi sitaki, sitaki.
Unakata kifungo.
Sitaki mimi sikuachi.
Vivian, aniachie.
Nicholas, mimi nimechoka, sitaki, sitaki.
Niachie.
No, sitaki, nimechoka.
Unakata kifungo sasa, niachie.
Nimechoka Nicholas, sitaki mume wangu, nakuomba basi nisikilize. Japo sasa hivi nisikilize kidogo tu. Nisikilize Nick.
Moja, niachie.
Nick bwana, no mimi.
Mbili, niachie.
Mimi sitaki kukuachia.
Vivian, tatu, niachie.
Nimeshasema mimi sikuachii. Yaani Nick, mimi nakwambia kuhusu size za kwenda au endi popote, mimi leo sitaki, nikaa sitaki. No. Nick, unanipiga.
Hebu. Wewe mwanamke kuna nini?
Yaani unanipiga mimi, unanipiga wewe.
Hebu niachie.
Sitaki, no. Nick, no, siwezi.
Hebu niachie. Wewe. Wewe.
Juzi. We Nicholas, sinakuuliza wewe. Zatoka juzi.
Hiyo ndo salamu. Unauliza swali gani?
Huyu kaka mbona siku hizi hanipi lifti na hata simu hanipigii? Oh, jamani, nahisi kumuhitaji. Lilian, mi naona bora nikafanye check up ya uzazi, maana kila siku mambo yanazidi kuwa serious. Yaani Nicholas anafikia hatua hata kulala nje siku 3. Imagine. Bora nikafanye check up Lily. Kweli. Au wewe unanishauri vipi?
Kufanya check up ni wazo zuri.
Kweli.
Vipi? Akirudi haki ya ndoa ipo?
Hata hamu ninayo basi. Maya, baba jambo mpenzi.
Marhaba.
Unaenda wapi? Unaenda darasani eh?
Wai kipindi.
Haya. Vipi una kazi?
No, sina kazi.
Maana nilikuwa nataka niende sasa hivi yani. Mara, mjambo watoto wazuri, naenda eh?
Marhaba, marhaba.
Ah, nenda darasani, nenda darasani. Haya.
Okay. Lakini sikumbuki kama mazungumzo yetu ya mwanzo katika kikao cha mwanzo ilikuwa vipi. Appointment ni kitu moja muhimu sana. Kitu moja muhimu sana, appointment. Okay, basi nitakupigia baada ya muda si mrefu, ngoja niangalie kwanza ratiba yangu ikoje, alafu then nitakupigia. Kwa sababu bado niko ofisini, okay? Alright. Victoria wangu mama. Yeah, nafarijika sana kupata simu yako. Bibi, nakusikia sauti yako. Kwa hiyo nikupitie ama utachukua taxi? Naamini nikupitie kwako ama utachukua taxi?
Nahitaji tuende kidogo tukapate lunch, alafu tukanunue mahitaji mbalimbali ya mtoto. Vyovyote vile, awe jike awe dume, mambo ya Mungu. Oh, okay.
Kwa nini umeamua kufanya hii check up? Alafu peke yako?
Naweza kusema ni matatizo ya kifamilia ndio yamechangia sana.
Oh, pole sana.
It's okay.
Lakini inaonyesha Mungu anakusaidia na atazidi kukusaidia. Vipimo vinaonyesha huna tatizo lolote, uko okay. Tumejaribu kuangalia uterus, uko vizuri, fallopian tubes uko safi kabisa, ovari zako zinazalisha mayai na yanapevuka.
Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia kwamba sina tatizo kabisa?
Huna tatizo lolote na unaweza ukashika ujauzito muda wowote.
Kabisa kabisa, there's nothing wrong with me. Kwa hiyo I have no problem at all.
Huna tatizo at all.
Oh my God, thank you Lord.
Unaweza kushika ujauzito muda wowote.
Oh my God.
Just hope and wait.
Thank you, thank you Lord.
My Nicholas. Valentine hiyo imekaribia. Aha. Wewe Mr. Willy, siku utakuwa na yupi?
Hebu kula bwana, sitaki kuniangamizia kiumbe changu. Kwani hapa niliye naye atakuwa wapi siku hiyo mpaka uniulize hivyo?
Wow.
Niliye naye hapa ndiye atakaye kuwa naye siku ya Valentine.
Thank you, darling.
You're welcome.
Simu ya mkeo unanipa mimi nitamjibu nini?
Wewe mjibu yoyote vile utakavyojisikia. Mimi nakula, sitaki kero. Pokea.
Hello?
Yes, hello? Naomba kuongea na mume wangu tafadhali.
Mumeo?
Yeah.
Sikia nikwambie. Mimi ndio mkeo. Wewe mti usotoa matunda. Hina isokoza. Hakutaki, analea mimba yake.
What?
Upo hapo. Okay, bye. See you.
Yaani unaongea utafikiri unaimba mipasho.
Hujanijua.
Ha?
Nitamkomesha, niachie mimi.
Lily, siamini. Yaani mume wangu mwenyewe afu nakashifiwa kiasi hichi. Mimi nilikuwa tu nataka nimpigie simu Nicholas na nimwambie kuhusu habari muhimu. Ha!
Usijali Vivian, vumilia tu. Unajua wanaume ni kama watoto wadogo.
Surprise!
Vivian, talk to the guy. Atakukampa, anakupenda. Kwa muda wa miezi 8 yeye anakufuatilia. Think baby.
Oh. Nimekuletea zawadi nzuri.
Just call me Vivian. Yeah. Hapana, it's okay. Unaweza ukaja tukaenda lunch. Okay. I too. Bye.
Me too.
Hii saa nzuri sana. TF TUF Internet. Wewe unajua hadi madesigner wangu eh. Eh? Silver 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 silver. Nashukuru sana mpenzi wangu. Kwa nini sivae sasa hivi kusudi niingie?
Ishie hapo hapo. Mbona haraka sana? Hiyo hapo nataka uvae siku ile ya Valentine. I hope utakuja dukani siku hiyo kunipitia. Tena kuna zawadi nyingine nimekuletea.
Zawadi nyingine?
Yeah, kuna gift nyingine nahitaji.
Jamani jamani. Kumbe nitakuwa mtu wa mazawadi mazawadi mazawadi.
Ndio.
Nashukuru sana.
Hii hapa naihifadhi tena naiweka alama kwa sababu wewe
Sasa ukitia alama huoni kama utakuwa umeharibu?
Pengine utaenda kumwoga.
Vipi?
Au utaiuza wewe?
Mimi.
Ndio.
Kwani sina imani kwa mpenzi wangu? Eh? Mama mtoto wangu mtarajiwa, kwa nini niuze?
Unachelewaga.
Nawahi.
Unachelewa.
Ah, ila napata tabu mwenzio.
Achana na hayo mambo. Lakini usimwambie Nicholas kama umepima na uko fresh.
Sitomwambia.
Na usisahau kumshauri huyu bwana muende mkapime, maanake siku hizi kuna maradhi.
I know. Okay. Nimesha kuelewa shoga yangu, wala sitomwambia.
Ah, okay.
Yeah. Tena huyo hapo anakuja.
Yeah, lakini to be honest, wewe Tony is handsome. Well, don't you think he's good looking? Ni mtanashati, but
But what? Listen to me, my friend. Just make him a friend, that's all.
yeah, that's right. That's right. Siwezi kumfanyia kitu kama hicho mume wangu wewe. Nampenda sana. Wewe Nicholas, hey, nampenda sana mume wangu.
Eh?
Yeah, that's true, kweli.
Unafikiri kuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume? Eh? Halo? Halo?
Sorry, Vivian. I'm very, very sorry. I know that you love me so much, but no way. No way. Tayari imeshatokea.
Usijali mume wangu. Mbona hamna chochote ambacho umenikosea? Mm? Na ni kitu gani hicho ambacho unasema kimetokea? Oh, au ni kile ambacho kimetokea mchana mimi kutukana? Sio. If that's the case, baby, it's okay. It's alright. Usijali. Sawa mume wangu.
Vivian, Vivian. Tatizo huzai, huzai Vivian. Tatizo huzai. That's a problem. Nahitaji kuitwa baba na mimi. I need my own child. Ah, that's a problem. Huzai. Ah. I understand Vivian. You love me so much. Lakini huzai. Ah.
Sasa unaenda wapi?
So that's the problem. Huzai, nifanye nini? I know, I know, I know, I know kwamba unanipenda.
Nicholas! Nicholas!
Vivian, Valentine ndio hiyo imefika. Vipi? Zawadi umpendaye umeshanunua?
Zawadi vizuri unanunua leo, kesho unampa, au leo usiku, au unasemaje?
Haswa?
Hai. Zawadi hiyo mimi nitampa na?
Mumeo humpendi? Mumeo humpendi.
Afu wewe. Umeshaanza.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Lili, hii duka kweli zuri eh?
Si nikwambia, yaani kuna vitu vizuri. Yaani unachagua unachokitaka mwenyewe.
Habari yako auntie?
Oh, salama.
Mambo.
Okay, enjoy yourself.
Kabisa. Wow, nimelipenda.
Naomba kuona hii pochi ya outing.
Umeipenda?
Ya outing.
Wow.
Lakini mpenzi,
Hii.
Hii nyeusi nzuri kweli.
lakini mbona umekuja bila kuniambia? Okay, ninunulie zawadi. Kuhusu zawadi, ninunulie zawadi yoyote. Sawa. Okay, njoo tu, mimi utanikuta dukani. Nitaenda wapi ndugu yangu? Okay mpenzi. I love you. Okay.
Hey jamani, duka lako zuri.
Asante.
Yaani zuri la kwako.
Yeah,
Nimelipenda. Wow.
vitu vizuri, duka zuri, si ndio? Karibuni sana.
Asante. Mama, ha. Kumbe unacho hichi kitenge, Mungu wangu. Nilikuwa ninakitafuta. Le, kwanza bado kabla sijafanya chochote inabidi unifungie hichi. Nifungie kabisa hichi kiweke pembeni.
Okay.
Bei gani vile?
Chepa 45.
Aya basi nifungie nitakichukua. Auntie, naomba kuiona saa?
Jamani, siuzi mami. Siuzi.
Jamani.
Kweli.
Na kweli.
Siuzi, nakwambia kweli.
Basi naomba tu kuiona.
Unaomba kuiona? Kuiona tu. Jamani. Sasa nikupe wewe, nipe mimi.
Mimi? Na naomba mimi hapa ndo nimeanza.
Nani aliyoanza?
Wow, nzuri.
Jamani, naomba uniuzie.
Hapana, hiyo nimenunua.
Nzuri.
Yaani kwa hiyo ndo
Umeona ina chata ya V kabisa hapo, jina langu kabisa.
sasa wewe ndio umejua kwa sababu mimi mwenyewe ni V.
Ah, no, lakini oh, mimi nimemnunulia shemeji yako.
Mimi mwenyewe nataka kumnunulia mume wangu sasa.
Muuzie, mteja ni mfalme.
Kwani umenunua bei gani?
Shilingi 40,000.
40,000. Basi mimi nakupa 45,000.
No, 5,000 sio kitu, nimemnunulia bebi wangu hani, nampenda sana mpenzi wangu.
Naelewa, basi nakupa 50,000. Naomba basi nifungie please.
Wewe.
Nakuomba.
Well, okay. It's okay. Mteja mfalme.
Ni kweli.
Yes.
Brown, nipe na network.
Asante. Nimefurahi. Wewe unachukua nini?
Sijajua nikichunguza ninaye huyo wa kumnunulia ndugu yangu.
Hey, pochi nzuri eh?
Nzuri sana. Inavutia. Madaftari manini.
Nyie mko chame mna yaani wacheshi sana.
Asante. Jamani, asante nashukuru.
Yaani nzuri. Hichi kizuri.
He, ulisema shilingi 50,000 hapa ya saa, alafu ile nyingine bei gani?
45.
45. Basi nakupa hii hapa. Keep the change. Kwa sababu umenifanyia.
No, okay.